Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Zulfa Adam, ni mwanzilishi wa Muslim Boss Network, mtandao ambao unaweka pamoja Muslim Sisters in Business across East Africa. Ni mtandao ambao basically tunakusanya wadada wa Kiislamu ambao wanafanya biashara kwa malengo makuu ya kuwasaidia kukua kibiashara, specifically katika trainings, kuwakuza kitaaluma, kwa sababu kama tunavyojua kwamba hata kama uwe na mtaji kiasi gani, kama hauna elimu juu ya ule mtaji, mtaji wako utakufa tu. Lakini pia tumezoea kuona Muslim Sisters wanafanya biashara zao katika ile namna ya local. Kwa hiyo kwenye network yetu tuko tunawatengeneza Muslim Sisters in Business kuhakikisha wanafanya biashara zao in a more professional way. Mimi ni mfanya biashara tena wa muda mrefu, na niliona namna ambavyo nimezungukwa na sehemu kubwa ya dada wa Kiislamu ambao wanafanya biashara katika namna ambayo nimeielezea locally. Kwa hiyo nikafikiria kwamba nawezaje kuwasaidia wale watu. Apart from kwa mfanya biashara, mimi pia ni trainer na consultant, business consultant. Kwa hiyo nikaona kupitia huu mtandao naweza kuwafikia wadada wengi wa Kiislamu, sio tu walionizunguka, lakini zaidi ya hapo, kama nilivyokuambia kwamba hii network yetu iko across East Africa. Kwa hiyo wako ambao wako Dar, wako ambao wako mikoani na wako ambao wako nje ya nchi.
Ina muda gani tangu ianzishwe?
Hii tumeanzisha 2020.
Sasa
Kwa hiyo huu ni mwaka wake wa 5 tangu tumeianzisha.
mafanikio yake mpaka hivi sasa?
Mafanikio ni mabadiliko ambayo tunaleta katika jamii, yani ile community impact ndio ambayo sisi tunajifaharishia kwamba tukianza kuhesabu namba ya wafanyabiashara wanawake wa Kiislamu ambao tumewashika, tunaweza kuzidi hata 500 kwa kufikia mpaka sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo hilo ni kubwa, lakini pia kuwawezesha wadada kufanya biashara katika namna ambayo tunaenda nayo kikarne zetu. Like sasa hivi kwenye network yetu huwezi kumkuta mdada anafanya biashara like ana duka tu offline. Lazima atakuwa na duka, lazima atakuwa ana account ya Instagram na social platforms nyingine, anaifanya in a more digital way. Yani tumenormalize hiyo kitu kwetu sisi, imeshakuwa kawaida. Yeah. So ni mafanikio kwetu, lakini wako wadada wa Kiislamu ambao walikuwa wanafanya biashara lakini Uislamu wao hawautaki, lakini kupitia sisi tunawa inspire, ona kwamba okay, kumbe naweza nikabaki kwenye mstari na nikafanya mambo yangu. Kwa hiyo tunakuwa tunawashawishi sisters kwamba they can do business, lakini pia wanaweza kubaki katika mstari. Sisi basically ni wafanyabiashara, ingawa mtandao wetu tunawachukua watu wote corporate. Malengo makubwa ya network yetu sisi ni kuwasaidia wanawake wa Kiislamu kukua personally na in a business wise. Kwa hiyo wako sisters ambao hawafanyi biashara lakini wapo kwenye network yetu, maana yake wao wapo kwa ajili ya personal development zao. So hapo maana yake ndio profession nyingine zote zinaingia. Na kuna wale ambao wako kwenye profession zao lakini pia wanataka kufanya biashara part time. Nao pia tunakuwa tunawakaribisha katika mtandao wetu. So watu wote wanakaribishwa. Na kuna lile kundi kubwa la mimi napenda biashara lakini sina biashara lakini nafikiria kufanya. Nao pia tunakuwa tunawakaribisha. Nakuta mtu akishakaa kwenye network tu kwa miezi kadhaa, anaona okay, kumbe na mimi naweza nikafanya biashara. Anakuwa inspired na wale ambao wanafanya. Okay, so kama nilivyoeleza sisi kwamba ni watu wa biashara na basically kuhusu biashara, unaweza kushangaa kwamba okay, imekujaje kujaje Iftar Gala. So tuna activity nyingi ambazo tunazifanya katika mtandao wetu, na miongoni mwa wale ambao tunayafanya ni kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tunafanya nini turudishe kwa jamii? Tukalifikiria swala la Iftar Gala kwamba okay, kuna watu ambao wako mitaani hawana iftari. Kwa nini sisi tusitumie kipindi cha Ramadhani kufanya Iftar Gala ambayo tuta fundraise kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji? Yeah. So wazo lilianzia huko. Na kama mlivyosikia mle ndani, leo hii ni mara yetu ya 4, Iftar Gala yetu ya 4 kuifanya. Utofauti ni kwamba hizi tatu za mwanzo tulikuwa tunafanya tu wenyewe, lakini for the first time kwa mara hii tumeunganisha nguvu na wenzetu wa Sisters in Iman ambao katika hili tumekuwa tuna malengo yanayofanana. So ni katika kurudisha kwa jamii na katika ile kuonesha impact yetu kwa jamii. Kuna watu hawajui kuhusu Muslim Boss Network, lakini tukapelekea iftari, nyinyi akina nani ndio wanajua kwamba okay, kumbe kuna mtandao wa Muslim Sisters in Business. Yeah. So ni katika kurudisha kwa jamii na ni katika moja ya activities ambazo zinafanyika katika mtandao wetu. Inshallah tunajiona mbali sana. Kwa sasa hivi tunashughulikia kaya chache kulingana na udogo wetu, lakini tunategemea inshallah kuanzia hata event ya mwakani tutaifanya kwa ukubwa zaidi, maana yake tutawafikia watu wengi. The more tunawafikia watu wengi kwenye event, the more pia tutawafikia watu wengi ambao wana uhitaji katika kuwafikishia hizi charity. Okay, kigezo kikubwa ni Uislamu kama nilivyosema, na wengi wananiuliza kwamba kwa nini unataka tu Waislamu, kuna sisi Wakristo tunapenda, lakini strictly this is for Muslims kwa sababu ziko network kibao ambazo zinawapush wale ambao sio Waislamu. Kwa hiyo mimi nikasema nitadeal na Muslim sisters strictly kwa sababu naona ndo huku kuna gap. Yeah. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wa Kiislamu ambao wanajitambua, watu ambao wanajua nini wanafanya, watu ambao wanataka kweli kukua. Yeah. Na huku tuna registration fees. Mtu anapokuja analipia membership fee, anajiunga na kuwa mwanachama.
Kwa sababu tukiacha mlango wazi, Waislamu wote duniani watataka kuwa Muslim Boss Network. Kwa hiyo kuna registration fee, mtu anaingia yearly kwa mwaka, mwaka ukiisha anajitathmini kwamba okay, ndani ya mwaka huu nimefaidika na nini, na renew mwakani naendelea tena kuwepo, anaendelea kuwepo. Alisema mwaka huu napumzika, anapumzika. Kwa membership yetu inaenda kwa kipindi cha mwaka mwaka. So nawakaribisha Muslim sisters wote, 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 wote. Professionally, hata kama unajua ni mama wa nyumbani lakini unapenda company za watu ambao wanajitambua, unapenda company za hamasa, unapenda kujihangaisha, hii ni sehemu sahihi sana kwa wewe kuwepo. Na kwa wafanyabiashara ndo kabisa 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 is a must. Yani kama unafanya biashara na hauko Muslim Boss Network, basi unapoteza somewhere. Okay, ujumbe wangu kwa wadangu wa Kiislamu ni kwamba sisi tunaweza regardless ya jamii inatuonaje. Unajua wengi wetu tumekuwa tukidogoshwa na malezi yetu tuliopewa, maneno maneno ya ndugu, lakini nataka niwape moyo tu niwaambie kwamba sisi tunaweza. Yani tukiamua kulifanya jambo letu tunaweza. Kama tulivyotolea pale mfano wa Bi Khadija radhiallahu anha, yani is a role model kwenye kila kitu. Kwenye Uislamu amenyoka, kwenye malezi amenyoka, kwenye umke wa mtu amenyoka, kwenye biashara amenyoka. So we can all be like Khadija radhiallahu anha.
Impact ni kuwashika mkono wanawake wa Kiislamu katika nyanja mbalimbali, nyanja za kuwainua kiuchumi, nyanja za kuwasimamia wasimame imara katika uongozi, na nyanja za kuhakikisha kwamba wanawake wanasimama imara kuleta maendeleo chanya katika jamii yetu. Mpaka sasa tumefikia wanawake wengi sana. Tuna program zetu za uchumi ambapo tunakuwa tuna training za wakina mama na kuwapatia mitaji na pia kusimamia biashara zao ili zisife. Wakina mama wengi wanaanzisha biashara lakini zinafia njiani. Lakini sisi kama Sisters in Iman tunahakikisha kwamba tunawasimamia wanawake hao ili waweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu kauli mbiu yetu inasema Women Economic Empowerment Today for Sustainable Tomorrow. Nilianza kwenye hijab kwa sababu unajua kwa muda mrefu hijabu imekuwa ikionekana kama labda mwanamke wa Kiislamu mwenye hijabu hawezi kufikia malengo yake. Na wanawake wengi wenye hijabu wamekuwa wakiogopa kujitokeza katika jamii, kusimama, kufanya maendeleo endelevu, wakihisi kama hijabu zao ni kikwazo. Lakini nikaja na idea ya Beyond the Hijab kuonyesha jamii kwamba kuna wanawake wa Kiislamu ambao wanafanya mambo makubwa, wanaenda beyond the hijab kuleta maendeleo endelevu katika jamii yetu. Wito kwa kina dada, kwanza wanawake wa Kiislamu, kwa sababu taasisi yetu imejikita sana kwa wanawake wa Kiislamu. Tunawakaribisha sana katika Sisters in Iman, ni umoja wa wanawake wa Kiislamu, mabinti wenye ndoto mbalimbali, tukihamasishana kusimamia malengo yetu. Kwa tunawakaribisha sana wajumuike nasi Sisters in Iman na Muslim Boss Network sasa hivi ni washirika wa pamoja. Kwa tunawakaribisha sana. Sisi tunapatikana actually wakitufollow kwenye mitandao yetu, page zetu za Instagram, Facebook, tunapatikana Sisters in Iman TZ, na huko unaweza ukapata taarifa zote zaidi. Sina la ziada, yani la ziada ni kuhamasisha kwamba mabinti wa Kiislamu wapende hijab zao, sio kikwazo. Yeah, wanaweza wakafikia ndoto zao wakiwa na hijab zao na imani yao na Uislamu wao bila kuuza utu wao.